Shukran sana kwa kuchagua KTN asubuhi hii. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Tuanze na hili ambapo ongezeko la visa vya ubakaji na mimba za mapema katika eneo la Samia Funyula, kaunti ya Busia linazua hali ya wasiwasi, huku wanawake eneo hilo wakitaka hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wahusika ili kusaidia kupunguza visa hivyo. Wakizungumza katika soko la Funyula wakiongoza mwenyekiti Malin Opuoyo, akina mama hao walisema kuwa wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la visa vya ubakaji, huku wakitaka vitengo vya usalama kuingilia kati na kuwapa ulinzi wa kutosha. Wamewataka wazazi kuhakikisha kuwa wanawapa ulinzi wa kutosha wana wao wa kike na kuwapa mahitaji yanayostahili ili kuzuia kushawishiwa na wanaume walio na nia mbaya.
Tunasema hapana kwa wabakaji wote. Wamama wamebakwa hapa Funyula, ukienda cases nyingi zimekuwa hapa Funyula. Sijui nini kinafanyika Funyula, lakini tunasema no kwa ubakaji. Mbakaji yeyote akipatikana achukuliwe sheria. Wamama, maisha yetu yamekuwa hatarini sana, hata insecurity siku hizi, hata kukiwa na matanga huwezi enda kumfariji mwenzako jioni, sababu utavamiwa njiani, insecurity iko juu.
Tumehisi ya kuwa viko juu zaidi na tujui shida ni wapi, lakini shida kuu mi nafikiri na unemployment. Vijana wetu wengi, wababa wetu wengi wako idle, na hivyo sasa hawana lile la kufanya, waza tu hayo maovu ya kutenda.
Watoto hawa ambao wako karibu na lake sasa wanaenda wana exchange sex for fish, ama hiyo wanaenda huko karibu na bahari na wanaume wanawadanganya huko, alafu wana engage into sex ili wapate pesa na za kununua hizo pads.
In Samia sub-county bado mama anajibandika mtungi na anatembea karibu kilomita 3 akitafuta maji. Kwa hivyo tunaomba msaada kutoka kwa serikali yetu ya Kenya, serikali kuu na pia serikali ya kaunti, kama inaweza angalia sehemu hii yetu ya Samia ili mama asitembee kilomita za mbali akibeba maji, walete maji karibu na wamama hawa ili wapate kufaidika pamoja na familia zao.
Serikali imelaumiwa kwa kutoangazia kikamilifu mauaji ya kikatili.